Ya mama ikiniita kwa upole, mwanangu uko wapi? Sogea karibu yangu nikusimulie. Wakati ukiwa mdogo, siku moja nilisafiri kwenda kwa ndugu zangu, kwenda kwa ndugu zangu kutafuta msaada. Siku hiyo baba yako alikuwa ni mgonjwa, amelala kitandani, hawezi hata kunitazama. Mwanangu, kama una elimu, una fedha au mali, utaonekana ni wa ajabu sana.
Sikia hekima mwanangu.
Walinitukana sana wakanisema vibaya, kazi yako ni kuzaa, una thamani kwetu, utajijua mwenyewe na mgonjwa wako. Machozi ninayolia leo mwanangu, nalia kwa ajili yako wewe, sikia. Machozi ninayolia leo mwanangu, nalia kwa ajili yako wewe, sikia. Nilikosa matumaini ya kuishi baba yako, nikamuomba Mungu amsaidie. Alinisikia, baba yako akapona. Tulikupeleka shule mwanangu, tukijua ni mkombozi baadaye, badala yake umekuwa ni mwiba kwetu. Umepata elimu nzuri, umepata na mali nyingi, umeoa mke mzuri, na furahi mwanangu. Lakini wazazi wako tumekuwa mzigo kwako, unatudharau mwanangu, unatutema mate. Kumbuka sisi ni wazazi wako. Machozi yananitesa leo mwanangu, nalia kwa ajili yako wewe, sikia, oh, sikia mwanangu.